Haleluya. Mimi nimeweka kichwa sifa za mtoaji mbele za Mungu. Sio mtoaji kwa miungu, sio mtoaji kwa ukoo, sio mtoaji kwa mke wake, sio mtoaji kwa watoto wake, sio mtoaji kwa ajili ya mambo mengine yoyote ya kujenga familia, nyumba na mambo mengine. Ni utoaji kwa Mungu. Haleluya. Sasa huu utoaji una sifa zake, na watu wa Mungu wana sifa zao, wale wanaomtolea Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitendo cha kumtolea Mungu ni kitendo cha kiroho. Hebu sema cha kiroho. Kwa hivyo wale wanaomwabudu Mungu, kwa kuwa wanamwabudu katika roho, na hata kutoa wanaotoa wanatoa katika roho. Na ndio maana Mungu alipojifunua kwa Ibrahim, Ibrahim anadhihirishwa juu ya uteuzi au Mungu kujifunua kwake. Tunaona Mungu anajifunua kwa kumtaka Ibrahim aweze kutoa, kwa sababu kutoa ni swala la kiroho na kutoa ni swala la watoto wa Mungu. Kutoa sio swala la kawaida. Kutoa ni kitu ambacho ni muunganiko kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tendo la kiroho, na ndio maana hata shetani katika watu wake ambao anawaunganisha, anaojifunua kwao, anaambatanisha na kujifunua pamoja na kujitoa kwao. Anaweza akawaambia watoe watoto wao, anaweza akawaambia watoe damu ya mnyama. Kwa hiyo kutoa ni kitendo cha kuunganishwa. Haleluya. Ni cha kiroho. Kwa upande wa shetani ni cha kiroho, lakini kwa upande wa Mungu ni cha kiroho. Kwa hiyo walio watoto wa Mungu watatoa. Kwa nini? Kwa sababu ni tendo la kiroho. Kutoa sio hisani. Kutoa sio kumuonea huruma mchungaji, kwamba eti tunaona anatia huruma sana ndio maana tunatoa. No, hapana. Kutoa ni tendo la kiroho ambalo linaambatanisha hali ya kiroho ya Mungu anavyogusa ndani ya mtu ili atoe. Kutoa sio hisani unalisaidia kanisa eti kwa sababu kanisa linatia huruma sana ndio maana utoe. No, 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 hapana. Biblia inasema katika Malaki, toeni zaka kamili ili kiwemo chakula, kwa maana inaongelea kwa habari ya hazina kiwepo, sio kwa sababu ya kutia huruma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa, Mungu alijifunua kwa Ibrahim. Unaona Mungu anajifunua kwa kumwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee. Na Biblia inaposema mtoe mwanao wa pekee, anasema atoe kitu chake cha thamani, atoe mahali panapomuuma, atoe mahali anapotegemea. Kwa sababu kutoa kuna connection, kuna muunganiko kati ya moyo wa mtu na kitu ambacho mtu amewekeza ndani yake. Moyo, hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Moyo wa mtu mahali upo ndipo hazina yake ipo. Hata wezi wakitaka kumwibia mtu kwenye daladala wanaangalia mkono wake unashika sana wapi. Kama ni hapa wanajua hapa ndipo alipoweka hela. Kama ni hapa kila mara anajichekicheki wanajua hela ziko hapa. Kama na hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo. Kwa hiyo Ibrahim akaambiwa mtoe mwanao wa pekee. Alijua Ibrahim pengine ana upendo wa nusu nusu. Mungu alitaka jua upendo wa Ibrahim. Kwa hiyo kitendo cha kutoa ni kitendo cha kiroho, ambacho hicho kitendo cha kiroho Mungu huwasemesha watu wake rohoni. Na ndani ya mtu wa Mungu asili yake inaumbika katika kutoa. Kwa sababu kutoa ni mahusiano kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na miungu, kati ya mtu na vitu vyovyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata utagundua hata ndoa nyingi tunazozifunga leo, Unakuta mwanaume ambaye amependa mtoto wa mtu, ile familia inataka ijue huyu mtu amependa kiasi gani. Hata kama ni maskini, itamtaka aonyeshe kutoa kwanza. Unamtaka binti yetu, tunakupangia hiki na hiki na hiki. Wanapoona ametoa, wanajua huyu mtu anapenda mahali hapa. Si kama anaeleweka. Mungu alimwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee Isaka. Na Ibrahim alikubali, akamtoa mwanaye wa pekee Isaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia, sasa nimetambua ya kuwa Ibrahim unanipenda kwa kuwa hukunizuilia kumtoa mwanao wa pekee. Sasa nimejua ya kuwa unanipenda. Ina maana Mungu hakujua kabla, Mungu alijua baada ya kuona. Baba, karibu ukae hapo. Kaa hapo. Barikiwe sana. Kwa hiyo Mungu alijua baada ya huyu Ibrahim kutoa. Si kama naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hauwezi ukajiuliza sana, je, wanampenda Mungu au hawapendi Mungu? Utaweza kujua upendo wao kwa Mungu namna wanavyojitoa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wanajitoa pasipo kujihurumia, kwa sababu wanajua wamejitoa kwa Bwana, wamewekeza kwa Bwana, maisha yao ni kwa Bwana, hali zao ni kwa Bwana, mioyo yao imejiambatanisha na Bwana. Ndio maana wako tayari kutoa muda wao, kutoa miili yao, kutoa fedha zao, kutoa chochote kinachowazunguka, kwa sababu hali zao, maisha yao, wanajua wanajitoa kwa Mungu, wanampenda Mungu. Kitendo cha kupima upendo wa mtu ni pale anapotoa. Mara nyingi nimeongea hivi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utatoa kanisani kwa sababu unalionea huruma kanisa. Na mimi huwa nasema mtu asitoe kwamba tunamuonea huruma sana mchungaji. No, no, no. Mimi sitii huruma mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sitii huruma. Ila unatoa kwa sababu unampenda Mungu na unampenda mtumishi ambaye Mungu amemweka hapo. Haleluya. Wala usitoe kwamba unalionea huruma kanisa. Hutoi kwa sababu kanisa linahitaji tu, lakini unatoa kwa sababu unampenda Mungu. Sio kama naeleweka? Hapo sijaendelea mbele kidogo, lakini nimejikuta ninapata haya maneno ya kusema. Kuna watu wanatoa kutokana na mazingira. Weka muulize Abel na Kaini walitoa, kulikuwa na ujenzi wa kanisa? Walitoa, kulikuwa na wachungaji? Walitoa, kulikuwa na yatima? Walitoa, kulikuwa na nini? Walitoa kwa sababu kulikuwa na Mungu tu peke yake. Walikuwa wanatamani wajiambatanishe, wajiungamanishe na Mungu. Haleluya. Hata Kaini, licha ya kwamba sadaka yake haikutosha, lakini Kaini lengo lake atoe, amtolee Mungu, ajiambatanishe na Mungu. Alitambua kwamba yupo Mungu, alitambua kwamba vyote vyatokana na Mungu, alitambua kwamba uhai wangu unatokana na Mungu. Bahati mbaya tu Kaini, roho ya wivu ilimwingia, roho ya uchoyo ilimwingia, akawa ameshindwa kutoa ipasavyo. Lakini ukichunguza vizuri utagundua kwamba Kaini kwenye hiyo Mwanzo 4 alikuwa anatoa, alijua Mungu yupo mtoa vyote. Sawa sawa na wewe unavyotoa, pengine uko kama Kaini, unatoa, hautoi sawa sawa na Abel, hautoi sawa sawa na inavyotakiwa. Sio kwamba hujui, unajua, lakini hapa tunapokukumbusha, tunakukumbusha kwamba angalau uinue moyo wako uweze kujua kwamba yuko Mungu ambaye unapaswa kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninaongea na kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu.
Tunamjua Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Tumetokana na Mungu. Tumezaliwa katika Mungu. Tunapenda kazi yake. Tunapenda huduma. Tunapenda ufalme wake uinuliwe. Tunapenda injili isogee mbele. Tunapenda jina la Bwana liheshimike. Tunapenda madhabahu ya Bwana iheshimike. Tunapenda kila kitu kifanyike vizuri. Tunapenda kazi ya Mungu iwe bora kuliko nyumbani kwetu. Tunapenda mambo ya Mungu yaende vizuri kuliko yanavyoenda huko duniani. Tunapenda kila kitu cha Bwana kingekaa sawa. Tunatoa kwa sababu tunajiambatanisha na Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni jambo la kiroho, sio namna yoyote ile. Ibrahim alitoa, kulikuwa kujenga makanisa pia hakukuwepo. Anapoenda kutoa, kuna mwingine anasema natoa, nataka nijue sababu. Who are you? Wewe ni nani? Ujue sababu ya nini? Anatoa, nataka. Wewe umepotea, nataka nikueleze leo. Ibrahim alipokuwa anamtoa Isaka alitaka nini? Hivi angekuwa anataka ajue sababu zote angeweza kuelewa? Si angemwambia Mungu gani unataka nichinje mtoto wangu? Angeacha, asingetoa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna mtu ambao unasikia sauti ya Mungu. Katika Malaki 3 anasema toeni ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Tunapokuwa na chakula, kanisa linapokuwa na fedha, mtumishi wa Mungu anapokuwa na chakula, anapokuwa na fedha, atakuwa na nguvu za utumishi. Kanisa litakuwa na nguvu ya utumishi. Watu wa Mungu watakuwa na nguvu ya utumishi. Haleluya. Lakini kuna wiki nyingi ambazo tunaweza kuwa na mahitaji mbalimbali. Kanisa tunatamani tufanye hivi. Kanisa tunatamani lipanuke. Kanisa liongezeke. Tunataka tufanye nini? Kuna mambo gani yafanyike? Pesa ziwepo kanisani ili chakula kiwe. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kuwe na chakula tele. Chakula tele manake kuwe na mahitaji, kwa sababu mahitaji ya kwanza ya mwanadamu ni chakula, lakini mahitaji mengine mengi yapo, yako na kanisa mahitaji mengi. Haleluya. Hayo mahitaji yatatimizwa na mtu wa Mungu mmoja anayojitolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yaani nilikuwa nimeanza tu kwamba kutoa ni swala la kiroho. Kutoa ni swala la nini? Na watoto wa Mungu huwa wanaelewa kwa nini watoe. Nimekupa mfano wa Kaini na Abel. Hakukuwa na ujenzi wala hakukuwa na mambo gani wakati ule. Hakukuwa na yatima wala hakukuwa na nini. Lakini ile asili ya mahusiano kati ya mtu na Mungu, ile connection ilikuwepo ndani yao, ndio maana walitoa. Haleluya. Haijalishi Kaini hakutoa sawa sawa, nimesema alitoa. Alijua anapaswa kutoa. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mfano wa Abel. Na ninaomba kanisa la Mungu, wewe mtu wa Mungu uwe mfano wa Abel ambaye alitoa sadaka nzuri, alitoa wanyama wazuri, alitoa wanyama walionona, alitoa sadaka inayompendeza Mungu. Kwa wakati ule moshi ulipanda mpaka mbinguni na Mungu akabarikiwa na sadaka ya Abel, lakini akaikataa sadaka ya Kaini. Ninakuombea mtu wa Mungu uweze kuwa na sadaka kama ya Abel katika jina la Yesu. Wewe uliye na moyo mgumu upate neema hiyo kama moyo wa Abel ambaye alitoa, alimuona Mungu na akamheshimu Mungu katika mali yake. Alijua kwamba hawa kondoo, hawa wanyama hawatokani na bidii yangu, hawatokani na nguvu zangu, wanatokana na Mungu aliyenipa. Ndio maana walitoa. Nawe mtu wa Mungu kapate huo moyo katika jina la Yesu. Mungu akakupe huo moyo uweze kumtolea Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hautakuwa maskini kwa sababu unatoa, ila utafanikiwa kwa sababu unatoa. Sio kama naongea na mtu.
Haleluya, haleluya. Sifa za mtoaji. Sifa ya kwanza, anapaswa atoe kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atoe kwa upendo. Katika Korintho wa pili 9:7 neno la Mungu linasema hivi: kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 7 anasema Mungu anampenda mtu yule ambaye anatoa kwa moyo wa ukunjufu. Unampenda Mungu, utatoa kwa moyo wa ukunjufu. Haumpendi Mungu, hauwezi ukatoa kwa moyo wa ukunjufu, utakuwa na kizuizi. Haleluya. Lakini sifa ya mtu anayemtolea Mungu, jambo la pili ni kwamba ni yule ambaye anajitoa yeye mwenyewe kwanza. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa pili na wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Tunaambiwa tena, sio tunaambiwa kwa namna gani? Tunaambiwa kwa huruma zake Mungu tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo takatifu. Cha kwanza kabisa, mtu wa Mungu, jitoe wewe kwanza. Jitoe wewe kama dhabihu iliyo hai, sio iliyokufa, iwe hai. Yaani wewe dhabihu ukiwa hai, unatembea, ukiwa unaimba, wewe ni dhabihu iliyo hai. Maiti haiwezi kuimba, maiti haiwezi kutoa hata sadaka, maiti haiwezi kutembelea wagonjwa, maiti haiwezi kuombea wagonjwa, haiwezi kuwaombea watu wengine. Maiti haifanyi chochote. Hata ingekuwepo hapa kanisani, maiti haifanyi chochote. Ndio maana anasema sifa ya kwanza ya mtu wa Mungu ya kutoa sadaka, kwanza ajitoe yeye mwenyewe kama dhabihu iliyo hai, na sio hai tu, takatifu kwa Bwana. Si kama naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Ukawa na maiti humu ndani, maiti zimejaa, zimekaa kwenye viti. Maana kuna maiti zingine huwa zinakuja kanisani. Leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama vile alivyotamka kwamba Lazaro toka nje, Yesu aliamuru Lazaro atoke nje. Wewe maiti ulioko humu, kwa jina la Yesu toka nje, njoo kwa Yesu, uwe dhabihu iliyo hai, uwe unatembea. Tunaposema tuimbe, unaimba kwa sababu uko hai. Tunaposema tushuhudie, unashuhudia kwa sababu uko hai. Tunaposema tupige makofi, unapiga makofi kwa sababu uko hai. Tunaposema tuje kwenye ibada, unakuja kwa sababu uko hai. Tunaposema tuchange, unachanga kwa sababu uko hai. Hata vikundi vyetu wanasema huyu ni mwanachama hai na huyu mwanachama aliyekufa. Wanaangalia mchango wake kwenye chama. Hata ndani ya kanisa leo hii Paulo anatukumbusha kwa Warumi 12, anasema kwa huruma zake Mungu, ninyi kama kanisa la Bwana toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, maana yake sadaka iliyo hai. Wakati ule walitoa sadaka za kuteketeza, waliweza kuua wanyama, wakatengeneza madhabahu mahali pa juu, wakachukua wanyama, wakachukua ng'ombe. Suleimani aliwahi kutoa ng'ombe 1000 Ng'ombe 1000 anawachinja wote, anatoa mahali pa juu, anatoa sadaka kwa Bwana, anataka mfurahishe Mungu. Na Mungu alifurahia ile sadaka ya Suleiman alipotoa ng'ombe 1000, akaambia sasa najua kwamba Suleiman unanipenda, omba chochote nami nitakupa. Ile Mungu anaposema omba chochote, alianza kusema naye kwa sababu kuna kitu Suleiman alikifanya. Haleluya, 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 haleluya. Kuna kitu ambacho Suleiman alikifanya sio cha kawaida. Aliweka moyo wake kwa Mungu, hakuweka kwenye zile ng'ombe. Aliangamiza ng'ombe 1000, zote zikachinjwa, na hizo ng'ombe hali mtu zinateketezwa. Unaposikia sadaka ya kuteketezwa, ile kitu inatolewa, vinaungua vile vitu, vinachomwa kwa moto, moshi wake ndio Bwana anavuta. Anaangalia uzuri wa moyo wa mtu aliyetoa, anaangalia upendo wa mtu aliyotoa. Ile sadaka inateketezwa, inapotea pale. Mungu anaupata moyo na mtu anaangamiza vitu ili autoe moyo wake kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Maana yake anasema kwamba siwezi nikapata hivi vitu vikanitenga na Mungu. Anavitoa vile vilivyoshika nafasi ili moyo wake aukaribie na Mungu, aukaribishe kwa Mungu. Kwa hiyo Sulemani akatoa ng'ombe 1000. Sio Sulemani tu, akina Gideon walitoa sadaka ya kuteketeza, akina Ibrahim walitoa sadaka, alidiriki hata mtoto wake Isaka amchinje. Sio kwamba pale kulikuwa na sababu ya kula nyama ya Isaka, ila anatoa, anateketeza. Ile dhabihu inayotolewa wakati ule wa Agano la Kale ilikuwa inatolewa, haikuwa hai tena, haikutegemewa iwe hai. Lakini katika Agano Jipya, mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia, ninyi watoto wa Mungu, sadaka iliyo bora, sadaka iliyo nzuri, sadaka ambayo ni njema sana, nataka mtoe dhabihu iliyo hai. Maana yake sadaka iliyo hai, wewe uonekane kwa kazi ya Mungu, wewe ujihudhurishe kwa kazi ya Mungu. Usiseme wengine watafanya, fanya wewe kazi ya Mungu, tenda wewe kazi ya Mungu. Maana kuna watu wengine wanasema tuko pamoja, nitatoa michango. Wanatoa kweli michango, lakini wao wenyewe hatuko pamoja nao. Tukisema tuombe, wanasema tutawanunulia hata chai, waombaji mtakunywa, lakini wao hawaji. Tukisema kujenga, wanasema tutatoa, lakini sisi hatuji. Hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika kwa mtu aliyekufa, kwa sababu kila kitu yeye yuko mbali. Nimekuja kukuambia leo habari njema, mtu wa Mungu, toa mwili wako ulio hai, toa nafasi ya mwili wako. Unakuja wewe kama mtu binafsi, hauji kama mume wa mtu hapa. Unajihudhurisha kama mtoto wa Mungu aliye hai, maana wewe ni sadaka. Hauji hapa kama baba wa watoto, unakuja hapa kama mwana wa Mungu. Haleluya! Toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, iliyo hai inatembea, iliyo hai inanusa, iliyo hai inashika, iliyo hai inafanya, iliyo hai ina vitu vyote, milango yote ya ufahamu inafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Roho Mtakatifu anapumua, yuko pale. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya maisha yake. Wewe kama mtu wa Mungu, gharamika. Unapotaka kufanya kazi ya Mungu, unapojitoa kwanza wewe kama dhabihu iliyo hai, ndipo pesa zifuate, ndipo kama nyumba ifuate. Haleluya! Ukitanguliza vitu na wewe ukabaki nyuma, huo ni uganga wa kienyeji, kwa sababu kutoa kunaambatana na mtu. Haleluya, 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 haleluya. Kama una cheo chochote ofisini, unaacha kule. Hata kama mume wako anakupigia saluti, ukija kwa Yesu wewe ndio unapiga saluti. Haleluya, haleluya, haleluya.
Niliwahi wapa hadithi fulani hivi. Binti mmoja aliyekuwa anafanya kazi ya usafi kanisani, alijitoa anafanya kazi ya usafi. Kijana mmoja anayepita akamwangalia kama huyu anayefanya kazi ya usafi pale kanisani pengine ni mtu duni. Yule binti yuko busy, amejifunga mavitenge yake, anafanya usafi, anamwaga maji, anakausha, anafagia mazingira ya kanisa. Kijana mmoja akataka mlaghai, anajua wajinga ndio waliwao, wasio na pesa ndio wakutishwa tishwa na kuhongwa, lakini walio na Yesu kumbe wana msimamo. Anafikiri anafanya usafi hana kitu, kumbe yeye amekuwa hana kitu ila ana Yesu ndani. Vitu vyote ameviacha huko, lakini ana Yesu ndani. Yule kijana akamwambia, I say, mimi nakuhitaji wewe, nataka, nina gari iko pale. Anajisemesha, anajiongelesha kama muhitaji yule binti. Akasema, naomba mawasiliano yako, mimi nitakusaidia. Yule binti akatoka pale, akaenda kwenye gari yake, akachukua, akasema ngoja nikupe business card yangu. Kaenda akaminya kwenye gari yake, pipiu, ikafunguka. Akachukua business card akampatia. Anakuta pale ndani cheo cha huyo anayempa hiyo card, business card ni CEO, yani ni manager, ni msimamizi wa kampuni maalum, kampuni kubwa. Na gari alio, akamuuliza, that car is yours? Ile gari ni yako? Yule binti akamwambia, yes, by grace of God. Ni yangu kwa neema ya Bwana. Akasema, oh, yeye amepaki kile kigari, hata angewasha pale kinatoa moshi, pu, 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 kinachafua mazingira. Ndio ameenda kumtisha nacho yule binti. Yule binti akaambia, ndio, ni yangu kwa neema ya Bwana. Akaambia, sasa nini? Mbona unafanya usafi hapa? Mbona unasafisha? Akaambia, ndio, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ni bosi kuliko mtu yoyote. Haleluya. Akasema, hapa nimekuja kwa Bwana, sijaja kwa mtu. Akaambia, hiyo sio? Akaambia, yes I am. Ndio, mimi ndiye. I said, why? Hakuna watu ungeweza walipe? Akaambia, they will take my blessings. Kwa nini usiwape pesa? Naambia no, hapana, watachukua ile baraka yangu. Kwa sababu vile niko navyo Bwana ameniwezesha, kwa sababu nimeendelea na unyenyekevu. Ule unyenyekevu sitautoa, nitaendelea nao ili Bwana azidi kunipa. Kwa sababu hii kazi inamhitaji mtu afanye usafi, na mimi ninafanya kama nafanya kwa Bwana, sio nafanya kama mtu niliyeishiwa. Hapana. Yule bwana akawa anataka hata kuacha ile business kazi, amegundua sio size yake, maana amezoea kuwalaghai watu wasio na kitu awaangushe dhambini. Lakini yule akagundua kumbe ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toeni dhabihu miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea juu ya sifa ya kumtolea Mungu. Ninasema toa kwa upendo, wala si kwa kulazimishwa. Mungu anampenda mtu anayetoa kwa moyo. Lakini jambo la pili, Biblia inasema kwenye Warumi 12:1-2, anasema itoeni miili yenu. Sifa njema ya kutoa ni kujitoa kwanza wewe kabla hujatoa vitu vingine. Wewe mwenyewe jiambatanishe na Mungu. Hata unapokuja kanisani mwambie niko hapa Bwana. Unapofanya chochote mwambie niko hapa Bwana. Mimi ni mtumwa wako, nitumie upendavyo. Mimi niko hapa, unisimamie Bwana. Wewe ndiye in charge wangu. Wewe ndiye bosi wangu. Nimekuja mbele zako, sijaja mbele ya mchungaji. Maana kuna watu wanaogopa wataulizwa na mchungaji, kwa nini hujaja kanisani? Wataogopa, wanaogopa wataulizwa na mzee wa kanisa, kwa nini hujaja kanisani? Wataogopa kuulizwa na mwenyekiti wa kwaya, kwa nini hujaja kwenye kwaya? Lakini mtu aliyetoa sadaka yake, mwili wake kama dhabihu iliyo hai, anakuja kwamba bosi wake ni Mungu, anakuja kwamba msimamizi wake ni Mungu. Hamwangalii mtu, kwa sababu kule mbinguni kila mtu atatoa hesabu yake. Haleluya.
Mchungaji atatoa hesabu ya kazi yake, lakini kila mtu aliyemwamini atatoa hesabu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu unapokuja mbele za Bwana unasema nimekuja. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maana yule aliimba, nimekuja kukuimbia Bwana wangu Mwokozi. Na tumekuja kukuimbia Mwokozi wa yote, Mwokozi, Mwokozi wa yote, Mwokozi. Amekuja azi yeye mwenyewe, hajaletwa na mtu, hajakokotwa. Kama umekokotwa hapa katika jina la Yesu, we mwenyewe jikokote, nenda kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na ukipata watu ambao wamejitoa wao wenyewe kwenda kwa Yesu, kuna matokeo makubwa sana ya ibada zao kupata matokeo mazuri kuliko yule ambaye amekokotwa. Utasema kwa vipi? Nimeangalia kwenye Biblia watu wengi ambao walipokea muujiza ni wale watu ambao walienda kwa Mungu kwa imani, na waliambiwa imani yako imekuponya. Kwa hiyo mtu mwenyewe ambaye amekuja kwa Bwana kwa nia ya kukutana na Mungu, ule muujiza utakwenda kwake. Kuna upako ambao anaweza kuwa nao mchungaji, na huo upako ukakusaidia we kufunguliwa, lakini ule muujiza huwa mara nyingi ile miujiza haikai. Miujiza inayokaa ni ya yule mtu mwenyewe ambaye amejitoa mwili wake kama dhabihu kwa Bwana. Yule muujiza utakaa ndani ya maisha yake, kwa sababu yeye mwenyewe imani yake imemponya. Yesu ambaye alikuwa ni Mungu katika mwili aliweza kusema imani yako imekuponya. Alitegemea kupona kwa mtu, alitegemea muujiza wa mtu utokane na yeye mwenyewe. Sijui kama naongea na yeye mwenyewe hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, iliyo hai lakini takatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sije hapa unapiga kimpumu. Hili sio kanisa la wapiga kimpumu, ni kanisa la watakatifu wanaoandaliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usije hapa kahaba, usije hapa mzinzi. Tubu dhambi zako, jitoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Lakini jambo la pili, iliyo takatifu, tena sio takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu watakatifu lakini hawampendezi Mungu, wanaabudu sanamu, uchafu huo wote. Kuna wengine wanafanya matendo mazuri kama Japani. Japani ukidondosha hapa pochi, unaweza ukaenda ukarudi ukaikuta pale, hawaokoti ovyo ovyo. Sio kwamba wataenda mbinguni kwa sababu ya matendo yale ambayo wanayafanya pale. Imani yao haijaambatana na Mungu. Imani zetu sisi iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, maana yake ni kwamba tuwe na connection ya utakatifu wetu na Mungu. Kuna watu wengine, sio kama mnanielewa, katika Warumi 10 mstari wa 2 inasema, Warumi 10 mstari wa 2 inasema kuna watu wanabidii sana katika Mungu ila sio katika maarifa. Unapaswa kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, lakini ni lazima uweze kuwa mtakatifu. Haleluya. Leo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, lakini yenye kumjua Mungu na maarifa ya Mungu, yenye kujua kwamba Yesu ni Mwokozi, alikuja, alikufa, akapaa, atarudi kulichukua kanisa. Maarifa ya kimungu, sio maarifa ya dini na mambo mengine. Sio kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine anazini, anauza mwili kwa uasherati, kwa uzinzi, lakini analeta sadaka hapa. Kuna mwingine anasema nitafanya chochote lakini nitatoa.
Kuna kabila moja niliwaambia wao wanaamini sana kutoa ndio utakatifu na wataenda mbinguni. Na wakati mwingine wamejijengea hivyo, ni watoaji kweli. Kuna kabila moja, siwataji kwa sababu naweza ukataja makabila ya watu Kanani. Wale ukiwa unataka kuona watu wanatoa, basi ni watu wa kabila lile. Wanatoa sana. Wanaamini kwamba ukitoa Mungu atakusamehe makosa yako. Hata mchungaji hawezi kupata shida kwenye kabila lile. So kuna mmoja alikuwa ana baa, anauza baa, lakini amemwekea bili mchungaji ya nyama. Kila siku aende akachukue nini? Kilo ya nyama. Kwa hiyo yeye ni mwenyewe mchungaji, kama avushe siku moja ili anani, ni yeye mwenyewe bili yote ya nyama. Yule mwenye baa analipa, kwa sababu anaamini kwamba kwa kutoa makosa yake yanasafishwa. Hapana, ninakwambia hapana. Ni lazima viende pamoja. Unapojitoa ni lazima utakatifu ni wa maana, ni wa maana sana. Na wakati mwingine unakuta hata kama ndio ameweka bili kwa mchungaji, hata hatuwezi kumkemea dhambi yake kwamba hiyo baa wewe, mbona alafu nabii mdogo, mbona alafu unakuta kama inafunga kufuli hivi, funga kufuli ya mchungaji. Ninakwambia leo katika jina la Yesu, jitoe, lakini sadaka yako iwe na utakatifu. Usidhulumu watu eti utaleta hapa dhambi zako ndio zitapungua. Hapana, fanya kazi yako kwa uhalali. Siwe tapeli, siwe mtu ambaye unapata pesa za aibu ukajiuza ulete pesa yako hapa. Hapana. Haleluya. Ukadhulumu ukaleta pesa yako hapa, ukachawika ukaleta pesa yako hapa. Hapana. Tunaenda sifa ya mtoaji, mtoto wa Mungu anatoa na ukamilifu, anatoa na utakatifu. Hiyo Mungu atapendezwa naye sana. Amen, amen. Jambo la tatu, toa pasipo kujilinganisha. Toa pasipo kujilinganisha. Toa kulingana na jinsi Mungu alivyokubariki. Ngoja niseme hivi. Kuna namna mbili kuu za utoaji. Aina ya kwanza, nasema toa bila kujilinganisha. Katika kipengele hiki kuna A na B. Kuna aina mbili za kutoa pasipo kujilinganisha. Toa kwa kadri Mungu alivyokubariki. Kutoa kwa kadri ya Mungu alivyokubariki. Lakini aina ya pili, kutoa pasipo kujilinganisha, ni kutoa zaidi ya uwezo ulio nao. Nitafafanua kwa sehemu katika hizi dakika chache zilizobaki. Jambo la kwanza, nimesema kutoa kulingana na jinsi Mungu alivyokubariki. Wanyakyusa wanasema giving in proportional to the blessings that God has given you. Proportional, yani kile kiwango alicho kubarikia Mungu unatoa katika hicho. Kwa maana ya kwamba Mungu akikupa 100,000, maana yake unajua tu kabisa 10,000 nitamtolea Mungu. Hiyo ni proportional. Na Kumbukumbu la Torati 16:17, Kumbukumbu la Torati 16:17 inasema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Amen. Toa kwa kadri ya Bwana alivyo kupa. Hii ndio kutoa kadri Bwana alivyokubariki. Kwa mfano hapa tunakuwa tunaitisha michango, lakini ile michango wewe ufikii, wala usijilaumu. Usijilaumu kwa sababu unatoa kwa kadri ya kiwango ambacho Mungu amekupa. Na mbaya sana kujilinganisha. Utaumia wakati mwingine. Unataka ufanane na mtu fulani. Na hata ukiwa na mwanamke anayejilinganisha na familia nyingine, atakusukuma mwanaume, utapata kichaa bure. Na wakati mwingine utataka ukaibe. Usiibe, baki hivyo hivyo. Endelea kumwelimisha tu kwamba Bwana, mimi sio wa uwezo wa kutembelea gari. Mimi sio mwenye uwezo wa kujenga ghorofa. Mimi sio mwenye uwezo wa kula kuku. Kwa sababu wanawake wengine kama wa pwani, yeye alikuwa anataka nyama. Anataka nyama kwa mume wake, nao wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Anaona wengine huko ndani zinanukia nyama, pasipo kuangalia kumbe wale kuku ambaye aliisha kulaga sijui mwezi uliopita, amekata vipande vipande, vinanukia, yeye kuvichoma kwanza, alafu huko nje harufu ikipita anasema mwenzetu kapika kuku, kumbe hamna kitu chochote, anawarusha roho watu tu wengine huko. Na wakati mwingine anatoka na ungo, anapepeta mchele pale nje, anaenda ndani. Yule anafikiri anapika mchele, kumbe kule ndani anapika ugali, ila ameweka ule mchele bakuli moja kwa ajili ya kuwarusha roho walioko nje. Sasa huyu mwanamke anajua wenzetu mbona wana kazi za kawaida, wana maisha ya kawaida, mbona wanakula vizuri, si nini na nini. Wewe angalia ya kwako, angalia kipato chako. Bwana tusaidie. Fanya kwa kadri ulivyojaliwa na Mungu. Mungu amekuweka hivyo, kama atakuinua atakuinua kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke mmoja alimwambia, walienda pwani huko, akaoa mtu wa pwani, kambebea si analeta mboga za majani si mara kwa mara, mume wa watu walikuwa na bidii. Akasema yani si tumekuwa sungula na matumbo yetu yatageuka kijani kitupu. Wanawake wa pwani anakupa makavu hapo hapo. Kaambia tu, yani hata matumbo yetu yenyewe yatageuka kijani. Tumekuwa mbuzi sie. Unasemaje? Anasema huko wenzio wanakokatakata huko, hauoni wanakatakata vinavyotoa damu? Wewe tu kila siku majani majani. Umefuga sungura, umeoa. Jamani, tenda kwa kadri ulivyojaliwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kulinganisha linganisha, hata wanaume wako wanaolinganisha. Sio kama mke wa fulani. Hapana, yule ni mke wa fulani na wewe mke wako ndo huyo. Jengeni kwa kadri ya uwezo wenu nyumba yenu. Si tunaenda hata kwenye ndoa baadaye kidogo. Amen, amen. Tuwachapia umo umo. Fanya kwa kadri ya uwezo, simsukume mwenzio ukutani. Atahuzunika, atalia, atafedheheka. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo la pili, kutoa zaidi ya uwezo ulionao. Haleluya. Au kutoa kwa imani. Giving beyond your means. Haleluya. Haleluya. Hapa nitakupa mifano michache. Yule mwanamke mjane alipotoa sadaka yake alikuwa na kiasi gani? Alikuwa na kiasi gani kwani yule? Ni katika Marko yule bwana, yule mama mjane nafikiri. Katika Marko 12:43 mpaka 44. Yesu alimsifia yule mwanamke mjane, akasema huyu mwanamke Ametoa zaidi ya ninyi nyote. Haleluya. Kwa sababu ametoa kutoka hazina yake yote alionayo. Lakini ninyi wengine mmetoa masazo. Bwana tusaidie sana. Nimesema kutoa proportional, yani sawasawa na Mungu alivyokubariki, lakini kuna uwezekano wa kutoa zaidi. Yule mwanamke nyumbani hakukuwa na salio, hakukuwa na nini. Yule maskini kabisa alitoa, alafu ajui anaenda kufanya nini nyumbani. Kutoa zaidi kule ni kutoa kwa imani. Mtu mwenye imani hawezi kuacha kutoa kwa sababu eti hana wakati huo. Mtu mwenye imani atatoa hata kama hana laki, anaweza akatoa 10,000. Hata kama ana 60,000 anaweza akatoa. Yule mtu wa sheria ndio atafanya kitu kwa sheria. Na ukumbuke hiki kipindi tulichopo ni kipindi cha neema. Neema manake tusitende dhambi. Anasema je, neema manake tutende dhambi? Hasha. Manake sisi wa neema tunafanya zaidi ya wale watu wa sheria. Manake kama sheria unatakiwa utoe kwa sheria, mtu wa neema unatoa zaidi ya hata vile ulivyopata. Si kama naeleweka? Si kama naeleweka? Unatoa kwa imani. Kama yule mwanamke wa Sarepta, pia alikuwa ni mjane yule mama. Lakini mtumishi wa Mungu akasema nitengeneze kwanza. Yule mama alitoa beyond, alitoa zaidi ya alicho nacho, akamtengenezea Elia, akampikia. Na alipotoa, Biblia inasema mafuta hayakupungua wala unga haukupungua. Hiyo ndio kutoa kwa imani zaidi ya kile kitu mtu yuko nacho. Si kama mnanielewa? Mtu wa Mungu, si kama mnapata maarifa fulani. Haleluya, haleluya. Lakini kuna watu wa Makedonia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 3. Paulo anawasifu watu wa kanisa la Makedonia kwamba licha ya changamoto walizokuwa nazo za uchumi, lakini walitegemeza kazi ya Mungu zaidi ya uwezo waliokuwa nao. Walitoa kwa imani, waliona kazi ya Mungu iende kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.